Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nina imani kwamba Mungu amewalinda mwaka mzima na tunazidi kuona mkono wa Bwana hata kufikia mahali tulipo. Tunazidi kumshukuru sana kwa mapenzi yake na kwa sababu ya ulinzi wake ambao ni wa ajabu, amekuwa pamoja nasi, na tuna imani kwamba pia mwaka ambao tunauanza atazidi kutulinda na atazidi kuwa pamoja nasi katika kazi yake ya huduma tunapoendelea kutangaza ujumbe wake, historia ya dunia inapozidi kufungwa. Langu leo nimekuja tu kuleta ujumbe kwenu kwamba kuna mabadiliko kidogo ambayo tunayafanya katika channel yetu ya YouTube End Time Loudcry TV. Imeingia mtu ambaye amehaki kule ndani. Sasa vitu vingi vinafanyika katika njia ambayo haieleweki. Sasa kuna backup account ambayo tuko nayo, utaiona tu. Nafikiri watu wengi wameonaona, lakini wanashindwa ni gani, maana nembo ni zile zile, lakini inaitwa End Time Loudcry TV, kisha nikaongeza 2, End Time Loudcry TV 2. Nafikiri hiyo ndio ambayo itakayotusaidia kupeleka ujumbe wa Yesu Kristo mbele. Kwa hivyo kitu ambacho nimekuja nacho kwenu ni kwamba mtusaidie kusubscribe katika channel hiyo. Ikifika subscribers 50 tutakuwa tuko tayari kwenda hata live na mikutano yetu ya Injili mtazidi kuona vile inavyozidi kuendelea, kwa sababu ile ingine tungependa kuisimamisha kwa muda ambao Mungu atakuwa ameruhusu kuisimamisha, kuiweka pause, alafu tuweze kuendelea na hii nyingine ambayo itazidi kurusha na kupeperusha ujumbe wa malaika watatu kila maeneo. Sasa hii tuko sehemu ya Western huku Butere, sehemu inaitwa Shatsala, ndio tunazidi kutangaza ujumbe, na tunaomba tu wale ambao mnazidi kuguswa msubscribe tu katika End Time Loudcry TV 2. Mkisha subscribe katika hiyo itakuwa ni vizuri, maana tukianza tu ikifika 50 subscribers basi tutaondoa ile tu ibaki katika ile original yake, maana hiyo ndio iko katika kila sehemu, ibaki hivyo, na ile nyingine tutaweza kuifunga na ibaki hivyo, hatutai delete, tutaiacha tu hivyo, maana kuna watu labda wangependa kufuatilia ujumbe kutoka ukule, ila kitu tutakachokifanya tutaiblock tu, haitaendelea kufanya kazi, but itakuwepo tu, ukitaka kuangalia uendelee kuangalia, ila tutabadilisha jina, maana End Time Loudcry TV inastahili kuwa ni moja. Kwa hiyo kisha subscribe kwa hii, ikifika 50 subscribers tukianza kwenda ile tutabadilisha jina, ndio hii ibaki katika originality yake. Naomba tu ukiguswa subscribe, share, julisha wengine pia wajue, maana shetani hapendi kazi ya Mungu ikiendelea. Wengine pia wafahamu, wajue, alafu kazi ya Mungu izidi kuendelea. Bwana wabariki sana na muwe na wakati mwema katika jina la Yesu.